الله الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع
وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulielezea maana ya israf katika lugha na katika istilah. Na kwa nini tukaelezea israfu? Kwa sababu israfu ni moja katika tabia ambayo kwamba mtu akiwa nayo husababisha asipende Mwenyezi Mungu. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Kwa kuonelea ubovu wa hii sifa ukiwa nayo, hata ikiwa watu watakuwa wafurahia, yule bwana hajali, yule huspendi, yule si bakhili. Usiangalie watu wa kuzungumza nini, angalia Mola una position gani kwake yeye. Watu waweza wakakusifu na kwa Mwenyezi Mungu watukanika. Watu waweza kukutukana na kwa Mwenyezi Mungu wasifika. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ameketi na masahaba zake. Kuna na mwanamke na mtoto wake pembeni, mtoto mdogo tu. Akapita mtu jamaa wa mchapa, umejepa, umejepa, mwizi wewe. Yule asema mimi sikuiba, sijamuibia mtu, wamenisingizia. Yule mtoto mdogo akawa yasema Allahumma ja'alni mithlahu, e Mola nijalie na mimi niwe kama ule. Ule mama, we una adabu wewe, utaka uwe mwizi? Nafikiria wewe atembee na mwanao, mwanao one wewe uone mtu jamaa mtia kichapo kweli kweli, alafu mwanao aseme ya Rabbi na mimi nijalie niwe kama ule. Itakuwaje? Ili jana hasidi ili salala alikuona mahala pa kutamani, ila tamani awe mwizi. Mara akapita mtu jamaa mtukuza, mkombozi, sio yua tena mkombozi, sijui maina leo anaosifiwa wale warongo. Lingine ha? Mheshimiwa, jingine ne nani? Sitakuwa si nyinyi mmeyasikia tu, mwana mimi nena mkombozi ha? Mtetezi wa nyonge yale tena yale majina jamaa mwaogopa kuyataja, hawamuyasikii yale maina wapewao na hawana hata moya, hayawatetea chochote, lakini wakapewa majina tofauti tofauti, shujaa sijui nani nani, ha? Mnyama. Ala kulli hali, kuna yale maina husifiwa wale viongozi. Yule kijana akasema ya Rabbi usinijalie mimi niwe kama ule, ha? Yule mama akamgeukia, wewe una adabu? Yale pale ndipo pakutamani, pale ndipo mahala pazuri, pale ndipo mahala mtu atakaiwe ndio vision yake, ndio iwe dream yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule mama mwanawe lile alitamanilo ndo la kweli. Yule wa kwanza wampiga wakasema wameiba, na hakuiba miskini, hakuiba na ni wa peponi. Yule wa pili wamemsifu na hana sifa hata moja, na ni wa motoni. Sasa saa ingine usiangalie position yako kwa watu, angalia position yako kwa Mola wa watu.
Na wengi hukosea. Subhanallah, subhanallah. Ndo ule bwana mmoja akasema, lao ningejua Mwenyezi Mungu amenitakabalia subhanallah peke yake, hizo tasbihi moja tu, basi ningelisha watu wa Mombasa wote. Yeye kwao huko, lakini ni mfano, angelisha watu wa Mombasa wote mwezi mzima kwa furaha, kwa kutakabaliwa. Manake hamu yao ni kutakabaliwa, si jingine kabisa. Hamu yao, hawana hamu ya jambo jingine ila kutakabaliwa. Israf imetukanwa ndani ya Qur'ani, imekatazwa ndani ya Qur'ani kwa aya tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea, wabtalul yatama hatta idha balaghu nikaha, wale ambao kwamba wao walea mayatima. Na wasikilize vizuri, hii ni aya. Lengo ilikuwa tusizungumzie mayatima, lakini israfu haiji ila kwenye aya hii, imebidi mwanzo tugusie hapa mayatima. Wabtalul yatama, ukiwa na mayatima wewe wawaangalia, wawalea, wawasimamia, wafanyieni test. Angalia sasa, anajua hii ni shilingi ngapi? 100. Cha 100 ananunua kwa 100. Maana ukimwona mtu cha 50 yeye hununua kwa 100, bado hana akili. Wabtalul yatama hata idha balaghu nikaha, ni mpaka wafikie umri wa kuoa, wa kubalighi. Fa in anastum minhum rushdan, sasa mukawa mmepata peace of mind kuona sasa waweza kutumia wenyewe. Sio hajamaliza masomo, ajua kutumia, yani ashabalighi na aelewa cha 100 ananunua kwa 100 na cha 50 ananunua kwa 50. Sio tuktuku hapa na mewa bei gani? 100. 100, 50 tu. Sio 100, twende. Haisi kutofautisha huyu. Fa in anastum, sikilizeni Mwenyezi Mungu anavyosema. Wale watoto sasa wamefikia kubalighi na nyinyi mkaona kwamba kwa wao wanao rushd, yani balaghu rushada, wamebalighi hali ya kuwa wana akili, wafahamu, waelewa, watongoa. Fadfa'u ilayhim amwalahum, waatieni wenyewe sasa, si kazi yenu. Seme namlea kuanzia mdogo, wacha mimi nimsimamie. Ulimsimamia yatima, sasa si nani? Si yatima. Jamani, hii ni Qur'ani, si wewe bado wahitaji rawahu nani? Hii ni Qur'ani yatueleza sarih kwamba ukiwa na mali ya mayatima, ukiwa na mali ya mayatima una haki ya kumsimamia ule yatima katika mali yake, lakini ina period maalumu. Sio ngojea amalize skuli. Mungu hajasema amalize skuli, Mungu hajasema amalize university. Mungu asema fa in anastum minhum rushdan, baada ya kubalighi. Amebalighi, anayo akili hana? Haiwezekani mtoto amebalighi na bado yuko form 2. Lao lingekuwa halina akili lingekuwa Mathare au wapi Potrizi. Lakini bado yuko form 2 bwana, bado yasoma. Sasa kusoma, kwani kusoma yakataza mtu kuwa na pesa zake? Huu ndio mfumo wa Qur'ani. Hunu ni mfumo bwana, hizi pesa zako muate sasa, yeye akwambie nifanya nini, nishikie. Hujaambiwa kwani ngojea hapa mtu mzima yoyote aje akwambie bwana, hizi pesa zangu nishikie, yafaa haifai? Na yule akishakubalighi amekuwa nani? Mtu mzima. Lakini ni haki yako mwanzo wewe ulioshika zile pesa ufanye nini? Umregeshee ule yatima, mwambie ha, shika senti zako hizo. Lakini utakuta watu hawawapi, mimi ngoja mpaka amalize kusoma. Ni makosa, ni madhambi, haifai, ni haramu. Mpe, mwambie mwanangu, we bado wasoma, lakini hii ni haki yako. Na Qur'ani imetuambia kwamba sisi tuweze kuwasimamia mpaka mufikie muda maalumu. Nao ni muda gani? Hata idha balaghu annikaha, amefika umri wa kuoa, amefika umri wa kuolewa. Akishakufika hapo, test tunaotaka tutakiwa tuifanye ni moja tu, fa in anastum minhum rushda, mukiona sasa stahiki huyu anao uwezo, yuaelewa, ajua namna ya kununua, ajua namna ya kuuza, ajua namna ya kulipa, fadfa'u ilayhim amwalahum.
Wapeni wenyewe mali yao. Angalia Mwenyezi Mungu hata ameanasibisha, fadfa'u ilaihim amwalahum, mali ni yao, si yenu. Na hapa kuna nukta muhimu nataka nielezee. Jamanini, yatima haiwezekani kijana ni yatima, yani mtu, yani yatima na ulazima wa kufunga. Hakuwa ni yatima ila kwake yeye si lazima kufanya nini? Kufunga. Yeo kuna watu hima yao ni kufuturisha mayatima, jambo zuri, lakini wawafuturisha watu ambao si lazima kufunga. Ikiwa kuna watu ni lazima kufunga na hawana futari, mbora kuliko mayatima, kwa sababu wewe sasa mayatima wale ni wasifunge, wasifunge, maana kwa yeye yatima, maana saumu haiya kulazimu. Wewe angalia walolazimiwa na kufunga. Yeye haitwi yatima ila kwamba saumu kwake si lazima. Hawezi kuitwa yatima ila kuwa saumu kwake si lazima. Fahamu hili neno. Haiwezekani kijana aitwe yatima ila kwake yeye kufunga si lazima. Umeshika ibara? Haiwezekani mtoto kuitwa yatima ila kuwa kufunga kwake si lazima. Sasa ikiwa hana, miskini wale mayatima hawana futari, na wale wasifunge, maana madhambi. Mtoto mdogo akila na madhambi, amelazimiwa kufunga. Lakini ama yatima na lazima kufunga, maana ikiwa lazima kufunga, maana kuwa hafai kuitwa tena nani? Kwa sababu ashabalighi. Kwa hiyo sisi kuna mambo hufanya kwa mapenzi, si kwa mfumo wa dini. Hivi leo kuna watu toa zaka za fitra wakawapa mayatima. Hey! Alotoa zaka za fitri kuwapelekea mayatima haziyatoka zaka zake. Mungu hakumtaja yatima kwenye zaka za fitri. Tahadhari, asije mtu akakwambia kama una zaka zako za fitri tuma yatima kule. Yatima hamo kwenye watu waliopewa zaka. Alo Mwenyezi Mungu kuna aya tumbi ndima amemtaa yatima, lakini nenda kasome aya ya zaka huko. Mbona wewe ataka kumtia kinguvu nguvu? Ho yatima wako ana umuhimu gani? Usikubali kupeleka zaka zako, si zaka za fitri, si zaka zozote. Mayatima hawapewi zaka kwa aina la uyatima. Mwenyezi Mungu hayamtia yatima kwenye zaka, wewe una lazima. Maana leo ukweli ni unu, poleni, kuna wengine haswa hufanya bidii kuwa na nini ya mayatima ili na yeye aishi ndani yake. Sisemi ni kila afanyao haya ndio nia yake, lakini wako baadhi yao na watakujia, bwana, kama una zaka tuangalie na sisi tuna mayatima pale, nietee hiyo aya ilomtaa yatima apewe zaka, atakupa zote. Nipe aya tarawahu fulani. Hakuna. Wajua zaka Mwenyezi Mungu hakumwatia hata mtume. Haya ya Rasulullah, panga wewe kina nani kina nani. Alizitawala kuzigawanya nani? Yeye mwenyewe akawataya. Yumo yatima? Aya ngapi zimemtaja yatima? Alitiwa kwenye zaka. Kwa nini sisi tumtie? Ndiyo sharia imetuhimiza tuwaangalie, tuwasimamie, lakini sio tuwape kisicho chao. Zaka si haki yao. Zaka si haki ya mayatima jamanini, zaka si haki ya mayatima. Wengi hutoa zaka wakawapa mayatima, haiswihi, haiswihi, haifai, haifai. Wala wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala taakuluha israfan wa bidara. Mwenyezi Mungu hapa ndo tumetaka hichi kilima cha israfu. Usile ya mali ya mayatima israf, kuzidi kile kihitajiwacho. Eta tule senti ziko. Kawaida wewe wale yatima ndani ya nyumba, na ule yatima ana nini? Ule yatima ana pesa zake.
Mwenyezi Mungu amekuruhusu, mimi siwezi kufanya kazi, lakini kisharia ni lazima uende kwa kadhi ukaoneshe matumizi yako yatakuwa vipi, ili kusudi siku ya siku kumehitajika, waleta ripoti, kadhi apitishe kwa siku shilingi ngapi, wewe watumia shilingi ngapi kwa siku. Mimi kwa kuwa nina hawa mayatima sitoweza kwenda kufanya kazi, nahitaji na mimi nipate 300 kwa siku, 300 kwa siku katika zile zile pesa za mayatima. Lakini wewe kabla huyawa mayatima 150 ya kutosha, ati leo na mayatima mpaka 300. No, la, haifai. Kawaida mtu shilingi ngapi mtosha kwa siku? 300. Takupa 300. Utaniongezea pesa nyingi hizo. Hakuna kuongeza pesa za mayatima, lazima tufanye ihtiyat. Umeruhusiwa ikiwa itakukataza wewe kufanya kazi ni kwa ajili ya kuwatazama haya mayatima, kula katika mali ya mayatima, lakini kula kwenyewe wala taakuluha israfa. Ukila kwa israfu tu, wewe kawaida nguo hununua wapi? Kongowea. Ukiingia maduka ya hapa kwenda kununua, umekula israfu. Siku hizi senti tena Kongowea, senti tele zitaingia hapa tu maduka, naingia wa na World Center. Madhambi, madhambi. Wewe kawaida hununui nguo ila mpaka siku ya sikukuu, imekuwa kila mwezi wewe hungia dukani kufanya shopping. Madhambi. Sababu Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala taakuluha israfa, kupita ile zaidi ambayo kwamba wewe umezoea. Wabidaran an yakbaru, na kufanyia haraka. Fanya bidii sasa, yao watabalighi haya, itabidi tuwape wenyewe, ngoja tupatilize patilize, muada muada. Waman kana ghaniyan falyastafif, Mwenyezi Mungu kisha akasema ikiwa una zako usidare za mayatima, bali yastafif, ajizuilie, ajitosheze na zake. Na Mtume swalla sallam atuambia waman yastafif yaifahu Allah waman yastaghni yughnihi Allah. Siku zote kila ukijifanya wewe una haja, Mungu kuongeza haja, na kila ukisema umetosheka, Mungu hukutosheza. Laisa alghina an kuthrati almali, utajiri si kuwa na mali mingi. Utajiri innamal ghina ghina nafs, utajiri ni utajiri wa nafsi. Kuna watu nafsi zao matajiri, wametosheka kile, na ndio Mtume swalla sallam alimwambia yule sahaba, warla bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Ukitaka kuwa tajiri kushinda matajiri wote, tosheka na ulionacho. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, muona matajiri lau watu kila mmoja angekuwa hupewa na tajiri akamwambia asante, tungewatia dhiki. Maana tajiri apenda kukubaliwa yeye ni tajiri. Sasa hatuwakubali, hatuwajali, dhiki kwao. Ile sisi kuwakimbilia ndo wao kaona kumbe jamaa watambua kama ni tajiri. Lakini lau kila mmoja yule tajiri hata wate ni maskini, lakini hataki kujua yeye ni nani. Wallahi dhiki kwa wao. Na wenyewe kitambo Waarabu watuambia muombe mtakaye, kubali akumiliki. Ukishakumwomba mtu kubali, takun asira, utakuwa mtumwa wake. Ukimuomba mtu ushakubali kuwa mtumwa wake. Wastaghni amman shita takun nadhira, ikwasie na yoyote we naye sawa sawa. Sasa we tajiri hakufalili kwa lolote kwa chochote, mkitajiwa wewe kwake wewe na wewe naye sawa sawa, kwa sababu mali yake amhusu yeye, wewe kuhusu nini? Utajiri wake amhusu yeye, wewe kuhusu nini? Subhanallah. Waman kana ghaniyan falyastafif, Mwenyezi Mungu asema ukiwa walea mayatima wamlea yatima. Na haya masala ni wapo wewe wamlea yatima na wa wewe waishi kupitia mali ya nani? Yatima. Lakini kama wewe yule yatima umetukua pesa zake ukaziweka kwenye akaunti, hata hujali wewe watoa, hii aya haikuhusu. Tufahamieni hapo. Kuna watu wawili, kuna watu humlea yatima, kuna watu hulewa na yatima. Sisi umefahamu Kiswahili hapa? Kiswahili hapa mkifahamu? Kuna watu wao hulea mayatima, kuna watu wao hulelewa na nani?
Yani zile senti za yatima ndo zimfao yeye. Tuko yeye hunufaika kupitia pesa za nani? Huyu ndiye azungumziwa na Mwenyezi Mungu. Lakini yule ambaye hutoa chake kuwasaidia wale mayatima, la fanya utakavyo, fanya upendavyo. Je, wagusa katika hii akaunti ya mayatima chochote? La, bali na mimi nawafanyia top up kila mwezi, angalau zifanye nini, ziongezeke. Huyo hajaguswa na Mwenyezi Mungu. Waman kana ghaniyan falyastafif, Mwenyezi Mungu akuomba ukiwa wewe una uwezo usiguse mali ya mayatima. Sasa sina uwezo, mfanye nini? Ehe, sasa huyu ndio aambiwao, waman kana faqiran falyakul bilma'ruf. Kiwa wewe huna uwezo, kula kwa bilma'rufi, kula kwa wema. Kula kwa wema ni vipi? Manake yatakiwa ule kiasi gani, yatakiwa unufaike kiasi gani. Na ndipo ukaona hawa mayatima ndo walotoa ruhusa mtu kuoa wa pili na watatu na wanne. Ni mayatima. Haikuja tu ile aya, ile aya haikuja tu ikatwambia oweni, mkitaka kuoa mmoja, mkitaka kuoa wawili. Ni sisi tumeiandia pale, lakini we rudi ile aya yaanza kusema nini? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Ile aya ya kuoa watu kwamba wewe Mungu bwana kianza tuanza wawili lakini kwa ajili ya nini? Soma ile aya uiangalie haswa, imekuja ikakwambia wawili kwa ajili ya nini? Mayatima, si kwa mapenzi. Sisi tumetukua fankihu ma taba lakum minan nisa. Sasa mashekhi wakiozesha wanda hapo, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Haiona kumbe kuoa wawili watatu. Ndipo mimi nikazungumza na klipu yangu nimetoa, je, kuoa ni ruhusa? Kuoa zaidi ya mmoja ni ruhusa au ni sunna? Kuna tofauti. Kuwa sunna tuoe wawili au ni ruhusa kuoa wawili? Naomba tukatizie tu. Si wajua kuna aya nyingine sisi huenda tukazifasiri tu. Mfano nikupe nyingine. Mwanamke akikosea waambia Mungu alinena inna kaida kunna. Jamanini, sisi wanaume hapa, sisi huwauza wao, wao hutuuza sisi. Nena ni kweli? Nani amuuzao mwende? Musiche kweli, mcheni Mungu, muko msikitini na muna saumu. Wanauza baina mwanamke na mwanamume, amuuzao mwende haswa nani? Wanaume. Wanaume. Sasa mbona Mwenyezi Mungu ametuambiaje inna kaida kuna? Soma ile aya imezungumzia masala gani katika mapenzi. Kwenye mapenzi wanawake wana vitimbi, manake mwanamke akipenda hakosi mbinu. Mwanamume mtu mzima kama huyu atakuwa mimi mtu mzima bwana, kijana miaka 14, huona aibu. Lakini mama miaka 60 ampenda kijana miaka 14, atakwambia ana mamake, taki kujali. Katika mapenzi tu wana vitimbi vibaya sana, yani hodari kufikishia lengo lake kwenye nini? Mapenzi basi. Lakini mambo mingi sisi huwauza wanawake, wallahi huwauza sana sana tena. Sasa wewe ukitukua aya ukaipa in general utakosea. Angalia aya yazungumzia nini? Ile aya imekuja wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Manake mimi nina watoto na mke, mashallah kuna watu, mashallah kuna watu jari moya huteremsha tu, ana vijana pengine kama 6 7 kwa miaka 7 huyo, kila mwaka henda Maka. Nafikiri umenifahamu, na kama huyafahamu huyenda Maka wewe. Tuwatesi tulokwenda. Sasa huyu miskini mke wake vijana tele, ndugu yake amekufa, naye ameata vijana tele. Kuwatu kwa wale watoto mayatima kuwaleta kwa nyumbani huku takuwa nasari tena hiyo, hakukaliki, ndharubu. Watoto kuwaweka mbali na mama haiwezekani. Mama kuangalia watoto bila baba peke yake ni tabu. Umeambiwa fa in khiftum alla tuqsitu Mimi hawa nikiwaleta huku mawili, ima nitawadhulumu wangu au nitawadhulumu hawa. Mungu akwambia fankihu, nenda kamuoe mamake aswa, nenda kaoe yule mama mayatima. Kwa nini? Sababu upate kumsaidia kuwafanya nini? Hilo ndo lengo la hii aya. Tatizo sisi leo kila atakayekuoa huzengea sokuwa na watoto. Kaambia miskini ule mume wake amekufa mdogo na ana watoto tele. Au kubali ugilike pale kwa kila siku wewe kunyamazisha watoto. Siku moja kuna bwana mmoja alikwenda safari, akapewa mke kuoa, akataka mke akapewa. Sasa kumbe ule mke alikuwa na mtoto mdogo, akaozeshwa. Alipoozeshwa unajua zamani tulikuwa kuna zile tanda za usutu, hufungwa bembea ule mlezi, sisi huita mlezi ule kijana, ukambembeza ukambembeza ili alale. Sasa ule mke akamwambia, hu mwanangu mashallah, ukimtia kwenye kikajo, si itakajo, mara moja hulala. Alimsuza mpaka alfajiri mpaka alfajiri husuza tu ule mwana ataka kulala. Sasa ukinena mambo kwenda kuoa mama na ziyatima yatima nitaweza mimi? So sisi tumepewa ruhusa kuoa watu gani? Wenye mayatima. Sisi ndo huwakimbia. Taka kuzengea spring chicken uende naye huko na huko. La, angalia ile aya. Ndio nikakwambia sisi aya huifasiri kwa kupitia hawa zetu, lakini aya Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha, fa in khiftum alla tuqsitu fil wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Jamani, ni mayatima hawa, mutawanyanyasa, mutawadhulumu, muta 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 muta. Sasa tufanye nini? Fankihu, ruhusa sasa, engezeni, kila mwenye yatima aolewe, kila mwenye yatima aolewe. Leo mtu akwambie nana, una mume ha, naweza kuya kuoa, ndo mimi na jana saba mayatima ha? Ndo hayo. Mungu kwambia nenda hapo kaoe. Umesikia bwana Afi? Hapo ndipo ukafanya nini? Haulahu tudandinu, mgongo utakaogonge hapo. Wale ambao wana mayatima ndio watakiwa wafanye nini? Wastiriwe. Falyakul bil ma'ruf fa idha dafatum ilayhim amwalahum, angalia Mungu, faashidu. Ikifika sasa kwamba watoto wamebalighi, mwataka kuwapa pesa zao, faashidu alaihim wakafa billahi hasiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya atukataza kwamba hakukataza tusile mali ya mayatima, lakini tusile kwa israfu. Lilokatazwa ni kula kwa israfu, yaani ni kula wakati wewe utakuwa na haja ya kuweza kwamba huwezi kupata maisha ila usimamie yale mali ya mayatima kisawasawa, ni lazima uwate kazi uliopo. Mathalan, mayatima wa ndugu zako, ndugu zako walikuwa na makampuni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mimi nikitaka kuyasimamia yale itabidi niache kazi huku, tukuole mshahara ulikuwa ukipata huku, au tutakwambia sharia, mwenye kusimamia kampuni kama hii ni atakiwa alipwe ngapi? 300,000. Na wewe ukilipwa ngapi? 30,000. Tutakulipa 300,000 kwa sababu ndio kawaida. Lakini iwe yaingilika akilini, maanake hapa Kenya kuna watu ulipwa pesa haziingiliki akilini. Maanake hata ukamwambia tumia hatumii. Wewe yu hapa Kenya kuna watu mshahara wao hawatumii kuliko wale marupurupu. Marupurupu tu huwatosha. Ilikuwa waambiwe kila angali wao. Ya akhi, angalia, hakuna hukumu kama hukumu ya Kiislamu. Kama ilikuwa hukumu ni ya Kiislamu, kila kiongozi angaliwa mshahara wake. Huyu kwa mwezi apata 400,000, yuatumia ngaa 50,000, kumbe 50,000 za kutosha, 4 zirudi kwa watu. Ndio sharia. Kumbe hutukua senti za watu, na wengi wallahi hula senti za watu. Kuna watu wameonekana kwenye mshahara slip, mwamwitaje ile pay slip, haiguswi, haituisi uishe, hagusi kwa muda wa miaka 4, hajagusa pay slip yake, haijaguswa na yeye huishi. Yaani katika lugha ya kudhaniana mema ati haijulikani huishie, haijulikani huishi na wengi. Sasa wewe So, basi sasa itabidi mimi nilipe 400,000. Kwani kazi hii mbio zote hizi wewe wajua malipo henda na ile huduma ambayo kwamba mimi nataka kusafiri. Unaona kama wale wabunge ilikuwa watu wamepewa pesa nyingi kwa sababu leo watakwenda hapa, kwa leo watafanya hapa, hawendi kokote. Wale mawaziri hupewa pesa nyingi. Mimi mawaziri wengi wa Kenya siwajui, hawendi kutembelea kokote. Mimi nitamani aje waziri wa mai hapa Mombasa nimwambie, haya mai sisi kwetu, sisi watu wa Mombasa si muhimu? Si tumeandikiwa kuna mai ya kisima tu. Ho waziri wa mabarabara hata huwajui. Hapa Kenya mawaziri wengi, wewe utaweza chama kikaingia mpaka kutoka waziri humuyui. Ni haki hiyo? Walikuwa watembelee wao, pewa magari wakapewa nini, watembelee, wende huku waingie huku, kuna shida gani? Kuna shida gani? Ehe, zile ndo za huduma, lakini zile hubakia kwao. Na makosa si yao, makosa ni yule alowataua. Kama alikuwa huwalazimisha nendeni, nendeni. Kila msipotumia na mimi nataka changu. Sasa wana angalia mipango leo ya Mwenyezi Mungu. Waman kana faqiran falyakul, kula mahitaji yako wewe, hahitaji kitu. Angalia mipangilio ya nidhamu ya Kiislamu, usile zaidi ya mahitajiwa. Umeruhusiwa kula kwa kile unacho kihitajia, kwa sababu haifai kujidhulumu wewe na hufai kumdhulumu mwendani wako. Tusikubane ukashindwa ukasema jamaa kama kazi namna hii ni mayatima atilio afilie mbali. Ruhusa umeambiwa. Kwani wewe lengo kubwa ni nini? Mpate chakula changu, nipate mahala pa kuistiri, medical, tukua hizo mzitu. Hizo ni katika asasiyati, ni katika vitu vya kujenga mgongo, umeruhusiwa. Lakini la, kuna nataka na sasa kuna na Jumapili. Jumapili nataka nini? Jumapili nataka nini? Kuna na Meru. Kwenye mayatima usimtoe Meru. Wameru ate huko huko, Wameru usiwatie kwenye mayatima. Hapo huruhusiwi katika sharia. Starehe hiyo kula umeruhusiwa wewe, ataka kula na kitoweo na fruti, ahlan wa sahlan. Lakini sasa wataka na kingine, hicho hakimu. Hicho hakikupangwa wala usikipange, hakikutiwa wala usikiingize. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataza israfu kwenye aya nyingine kutuambia, wa huwa alladhi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan nakhla waz-zar'a mukhtalifan ukuluhu waz-zaytuna war-rumana mushtabihan mutashabihan wa ghayra mutashabihin kulu min thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi. Mwenyezi Mungu baada ya kuelezea habari ya makulima, mwisho akatuambia mukilima siku mukivuna tu, na hii ndio yaitwa zakatu thimar. Siku zote zakatu thimari zaka zote hupitiwa na mwaka, ila zakatu thimar, zaka za makulima hazihitaji mwaka. Ukivuna tu, wa atu haqqahu yauma, siku ukivuna toa ni haki ya makulima. Lakini Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Wala tusrifu, hata katika kutoa usitoe israfu, innahu la yuhibbul musrifin. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, nyinyi mkenda misikitini tukueni pambo lenu. Na misikiti ndio husikitisha. Ajabu, ajabu wa sisi wanadamu, tuyapo kwa msikitini kwa ajili ya binadamu huvaa vizuri, tuyapo msikitini kwa ajili ya Allah huvaa poka poka. Wewe mtu mevaa tu, bosi hukualikwa wewe harusi? Naalikwa, ngoja nikabadilisha. Alikuwa enda msikitini huyo. Huyo alikuwa enda msikitini. Jamaa, hii ndio hali tunaoishi. Wateni tuambiane. Hatoshuka malaika akatutanabahisha. Umetoka wewe ukampambana na mwendani wako, kawaida mwenda zenu isha msikitini, si ndio kawaida? Wajua tu mimi nikishuka hapo nitapambana naye jirani yangu, tutaona zetu msikitini. Lakini ukishuka amekuona wewe umevalia, boss, wenda kuoa leo? Leo si kuna harusi ya fulani, wewe ukualikwa. Ngoja nirudi nikabadilishe. Wewe ulikuwa kwa Mungu na zirojo. Sasa zile nguo wamvalia nani? Nyinyi sisi wanaume, mimi huwauliza nyinyi, zile nguo sasa umemvalia nani? Mungu? Sema ni kweli.
Amevalia harusi. Na Mungu atuambie ya bani Adama khudhu. Jamani, hii ni aya ya Qur'ani, pengine watu wengine watakuwa mwanzo kuisikia. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, kila uendapo msikitini tahidi tukua pambo lako, yaani yatakiwa wewe uipambe wakati uendapo msikitini. Ndipo pale tukatoa kile kiswa cha yule baba afanyao kazi ya gereji, kila akitaka kwenda msikitini mwanzo hungia akaoga akajitia manukato akaja zake msikitini. Umwambia mwanawe, mwanangu, haya nenda kajitayarishe na wewe. Ah, baba, si kwenda kuswali tu. Ule mwana huyo na magirisi magirisi yao na mao ile aswalio, watu zuia pumzi, hakuswaliki, tunuka girisi, unuka oil au watoka soko fulani. Sijalitaja mimi. Ule kijana kila siku babake akimwambia, yeye humwambia baba, kwani ni lazima kuvaa nguo nzuri? Muhimu nguo ziwe tahara. Mungu huangalia moyo, Mungu haangalii nguo. Vaa nguo yoyote ufaa kuswalia. Siku hiyo baba wako msikitini akamwambia mwanawe, Mudhakir, leo tunaalikwa kwa gavana, kwa hiyo tukitoka hapa haturudi gereji, tutakwenda kula kwa gavana. Ah, ba na nguo hizi? Mwambia gavana hataki nguo, ataka tumbo. Ah, lakini ba aibu bwana. Akamwambia waona aibu kwenda na gavana na nguo hizi, huone aibu kuya kwa Mungu na nguo hizi? Hii ndio hali jamani. Leo wewe waona aibu kumwendea gavana na nguo. Ni mfano tu jamani, nisianena, sio kuonekana ule hupinga gavana wala nani, la la la, mimi natoa ni mfano tu, na ndio kiongozi wetu hapa. Si kila mahala kuna walikulli qaumin had. Wa hizi nguo wewe waone aibu, huone aibu nguo hizi kuendea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin, mwanzo tukueni, vaeni vizuri mkaenda msikitini. Watu walikuwa wakitia na manukato hawakosi. Hadhramuti watu wengi wakati wa kuswali utamwona kila mtu toa mafuta, lakini pia hayo mafuta yataka taratibu. Kuna wengine mafuta mengine makali mfanya mtu atachemua wenye sinus mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala yeye uchemua. La, kuna mafuta mengine makali sana, taratibu. Kwa hiyo mafuta ukitaka kuyayua wanukishe wendani wako wawili. Sisi binadamu hufanana kuwa tunapua, lakini katika kunusa tofautiana. Kuna mafuta wewe ukatia mtu ako ya salam, yaitwaje? Kuna mwingine akali. Mafuta ni yale yale, ule ukwambia ya salam, ukwambia. Wala usiseme pua lako baya. Mungu yake ameifanya hivi, kila mmoja Mungu amempa favorite. Bala qadirina ala an nusawiya, na ndio kwa Mungu kawa ni Mungu. Lao tungekuwa sote kila kitu ina moyo, maisha yangekuwa na ladha. We kile ukiona cho kiovu mwendani wako umiza mate ya salam, kama hana mke ule namtaka mimi, kama hana mume ule namtaka mimi. We mwingine huku sema ule ule wataolewa ule, huyu mwingine usema ya Rabbi fanya akajigonga kwangu yule. Mwenyezi Mungu, wewe waweza kuona wanawake wawili wamefuatana ukasema salala, ule mmoja haoni haya kufuatana na kile, angalia kile kilivyokuwa chuma, kumbe yeye huyu mfanya yao nena huyu hupendezwa na mimi. Si wawili, mrefu na mfupi. Ule mrefu wewe ukimwangalia la, ule haiangalii kioni. Sisi tuna tabia hiyo. Ule si wa kufuatana na ule sura, ule alivyokuwa actress, sura ule alivyokuwa mzuri, kumbe ule wewe umhisabio si mzuri, husema huyu miskini huona haya kufuatana na mimi na uzuri nilionao. Yani yeye huiona ndio mwisho. Hakuna mwanadamu asimama ukione kwa mwana ametoka mbio nini miutisha. Hujiona yeye uko perfect. Sababu gani? Mawazo haya akupao ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hakuweka miiari ya uzuri kwa binadamu ni kadhaa. Amemwata yani kipimo cha uzuri kwa binadamu ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo ajiweka, kiangalia kione, Nywele zimekuwa kubwa, ngoja nikanyoe. Yeye mwenyewe haambiwi na watu nywele zimekuwa. Kisha kuna na watu Mungu amewajalia wao ulaika kala nami, hawaelewi chochote, minyewe mikubwa, midevu sampuli za hajui kutana, hajui nini, hajui kukorokota. Haye mtu wengine huweka na ngisi, huweka na pweza kitwani, mtu akaweka rasta kisha akaiona ni mzuri. Si ukitokea waweza kuona pweza utembea duniani. Lakini basi Mungu ni Mungu, ye mwenyewe ni midudo ile minyere imekorotana korotana, pia huiona ni mzuri. Subhanallah, subhanallah. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wakulu washrabu, kuleni, hakuna tatizo, lakini kunweni. Ule msiu alinena kulu washrabu illa daf, kila kitu ni kulu washrabu ila madafu. Mwanzo shrabu wa kulu, mwanzo kunwa kisha ndo ule, lakini vitu vingine vovote kula kisha unwe. Na hapa yatakuja masala katika kula kitiba, bora mwanzo ule kisha ndo unwe maji, au bora ni vile uwezavyo wewe kula. Kama huwezi kula bila kunwa, kuna watu hawawezi kula bila, na kuna watu hawawezi kunwa wakila. Wewe vile uwezavyo, sifuate. Mwenyezi Mungu tu ametuambia kulu washrabu, ila mpangilio wa kula mwanzo ni ule matunda, wa fawakiha mimma taakulun wa lahmu tairin mimma, mwanzo ni fawaki, kisha ndio manyama manyama. Usitangulize nyama kabla ya matunda. Angalia mpangilio wa Qur'ani. Na leo utaona ukienda hoteli mwanzo waletewa nini? Hakuna alokwenda mahoteli hapa. Ukienda zile hoteli za hakuna, hatuambie wewe babli, maana yake ukuona ukiposti au zile uendazo hazina mpangilio na amani huko. Ukienda hoteli mwanzo utaletewa nini? Ha? Fruit. Utaletewa matunda. Mzee pia hapa ametuambia hapa utaletewa matunda mwanzo. Nini? Ni mpangilio wa Qur'ani. Sema wazungu bwana mahodari. Wameisoma Qur'ani wakaitumia, sisi soma Qur'ani tukaiatia. Mungu ametuambia wafawakiha mimma taakulun, kisha ndio walahmu tairi mimma tashtahun. Mwanzo ni fawaki, matunda kabla ya kula. Usitie chakula kabla hujatia tunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu matunda ni rahisi kufanyiwa kitu gani? Digestion, rahisi kusagwa, na ndio ukaona ni sunna. Sasa yao mashini imekuwa, wajua mashini za tumbo zote ziko off. Usiende mwanzo wakati kufungua mwadhini ukayaza sambusa, hey, utaipa mashini kazi. Mwanzo tia tende. Ile tende ndani yake muna grisi, ndani yake kuna oil, ndani yake kuna petroli. Uifanye ile mashini kaenda taratibu. Kasaga na fijili. Fijili hurahisisha kufanya digestion chakula. Mboga mboga yote kama fijili, kuna jirjir, ziko aina nyingi zile. Hizi ankula yes, saladi hizi zile zitu zile zote ukifungua na tende, kwa sababu tende na ndani yake kuna sukari yasaidia zaidi. Lakini kuna watu wakienda yeye hamu yake katlesi ile bwana, zitasumbua matumbo yako, zitasumbua nini maida, zitahesabu. Ndio pale ukamwona mtu leo antia ndimu nyingi. Hakutia ndimu nyingi, umekosea mpangilio wa kufungua mwadhini wewe. Fungua mpangilio mzuri, kula tende na nidhamu hii ndo nzuri, kula tende, kula fruti, swali, kisha ndio ule, kwa sababu mwanzo utaipa nafasi ile tende na zile fruti zifanye nini, zitengeze kwenye matumbo, kisha nenda katandike, piga kilo 2, shauri yako. Lakini usile ile moja kwa moja kisha mtaswali baadaye, si mzuri, si mzuri. Kula kidogo tende na fruti, na usinwe soft drink. Tahadhari wakati wa kufungua mwadhini kuna soft drink. Tahadhari wakati wa kufungua mwadhini kuna hizi. Hata juice bora kunwa maji, usinwe, kwa sababu ile kidney yako, figo zako muda mwingi ziko kavu. Zitie maji mwanzo, usiende ukazitia machemical. Mwanzo tia maji, akino fungulie Pepsi.
Itakukosti hiyo baba. Waswahili kwambia bure ni bure husonga. Kunwa mai ndugu yangu, kunwa maji. Maradhi mengi ya kidney hutokea kwa mtu hajanwa wakati mwingi, amekuja na kiu bwana, nataka soda donge, yeye uona raha hapa tu kwenye shingo, lakini ungeiwa huko ndani namna inavyoumiza, wallahi ungeyafanya hayo. Ikiwa kuna nasaha na kunasihi, usifungue mwadhini na masoda, usifungue. Ni sumu hizi, hazina raha, hazina umuhimu katika maisha, hazitii hata vitamin zero, vitamin Z haina. Kama kuna vitamin mpaka Z, basi hizi soda hazina hata hiyo Z. Aulize katika madhara, zina madhara kiasi gani? Lakini sisi tumo tu masoda, machakleti haya, hatari sana. Wakulu washrabu wala tusrifu. Na hii aya tukiitumia sisi Waislamu, maradhi mingi tutaepukana nayo. Wakulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikimalizia, yatuambia wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabili wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Angaliani jamanini hii aya, Mwenyezi Mungu atuambia wa ati dhal qurba haqqahu, ukitaka kutoa mwanzo wape jamaa zako. Leo kuna matatizo makubwa, watu kutaka kuwafurahisha familia za nje, akaacha kufurahisha familia yake. Watu taka kuwapambia. Kuna watu wengi husifiwa na watu wanne, lakini hutajwa vibaya na. Angalia Mwenyezi Mungu jamanini, hii haiji ni kupanga sentence tu kwamba amezungumza. Mwenyezi Mungu hatangulizi kitu ila chapewa first priority. Priority mwanzo kipe kile kilotajwa mwanzo na nani? Na Allah. Hakikutangulizwa kiupuzi. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin, mwanzo mpe nani? Familia yako. Ibda biman taul thumma al-aqrab fal-aqrab. Mtume akaifasiri, anza kwa ambaye anayekuhusu kisha baadaye wengine. Lakini leo ukitoa kwa familia yako, nani atakujua? Nani atakusifu? Utaambiwa si ni watu wake, utakawalishwa na nani? Lazima wasimamie. Wewe ataka kujulikana ufanye nde nde. Kuna watu wengi husaidia nde, lakini hawasaidii ndani ya nyumba. Bali kuna watu hata wake zao hawajui kheri yao. Haya yako yamezidi. M-Pesa yake ukiangalia wanaowapelekea huku na kule tele, lakini hapa enda haendi. Hapa ni wapi? Nyumbani kwake, haiendi. Na Mungu amejalia, Mungu amejalia, lazima pesa zitoke. Usipotoa panapofaa utatoa ambapo. Hii ni ndio hukumu ya Mungu alohukumu. Asotoa panapofaa henda akatoa pasipofaa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wa ati dhal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil. Maana mwanzo anza jamaa zako, mwanzo anza jamaa zako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa, sadaka ukimpa miskini ni sadaka tu hiyo, lakini wahiya ala dhi qaraba, ama sadaka ukimpa familia yako thnatani, utapata thawabu mara mbili, sadaqatan wasila. Utapata thawabu ya kuwa umetoa ni sadaka, na utapata thawabu ya kuwa umeunga zao. Lakini ule asikizani na mimi. Wewe ukwambiwa mpe asikizana na wewe, wewe mpe kuwa ni jamaa yako basi. Ingekuwa raha basi paka asikizane na wewe. Kwa hiyo Muislamu anayekusapoti ndio utampa, sio kusapoti. Kwani wewe sasa hutoa ya chama, hutoa ya dini? Subhanallah. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa alitoa sadaka, Akampa malaya. Jamaa alitoa sadaka akampa mwizi. Jamaa alitoa sadaka akampa bakhili. Hao poa sadaka hao? Yani si bakhili bakhili, yani tajiri bakhili. Tajiri yani yeye ni tajiri ndani ya mji hakuna tajiri kama yeye, lakini bakhili. Na mwenyewe tajiri bakhili. Siku moja pale marikiti kulikuwa kuna jamaa huuza vitu na mbakhili. Bakhili kweli kweli. Siku hiyo amepoa senti, kipoa ile shilingi ikaanguka ikaingia kwenye mtaro. Oh, shilingi yangu, akapotelewa na fahamu. Kuona amekosa shilingi. Jamaa sasa mtia mai hainuki. Jamaa ule bwana huuza vegetable, wakachukua kitunguu wakakikata wakamnukisha, akapata fahamu. Akiinuka, ilikuwaje? Akamwambia wewe ulikuwa hivi, kisha inkuwaje mimi nikainuka? Akamwambia tuntukua kitunguu hapa, kitunguu changu akapotelewa na fahamu. Jamaa akamwambia katani kingine huko, maana mkikata tena hapa si akafa huyu. Sasa kuna watu mabakhili namna hiyo, hata kwa maslahi yake yeye pia hataki. Sasa huyu sahaba alitoka usiku kutafuta mtu ampe nini sadaka. Akaenda akamwona mama mtu mzima, sema miskini enda kuswali tahajjudi huyo, kala kona. Asubuhi akatoka habari, ule malaya mkubwa yana amepewa sadaka. La haula wala quwwata. Mimi nimetoka usiku kusudi nifanye kheri isijulikane na yoyote tena, fanye kheri mahala pataka kutakabaliwa. Kasema shahada mara ngapi? Hii mara ya kwanza. Katoka siku ya pili kamuona barobaro, akasema mashallah, huyu saizi ndo enda kufungua msikiti na kusafisha. Kampa. Asubuhi le jizi kubwa yana limepewa sadaka. La haula, mbona haya mali yangu yamekuwa henda harijajo, yani henda mahala sipo. Kasema shahada mara tatu, wata kesho. Usiku akitoka akaona kijizee, kanena hawa ndio wale wenyewe, yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, uketi usiku mzima kazi yao ni kusujudu na kusimama, kusujudu na kusimama. Akampa. Asubuhi katoka habari, le tajiri kubwa yana limepewa zaka. Maana ni hayo ni tajiri, lakini nguo avazo huwezi kuamini kwamba ule ni tajiri, kila muonao atakumpa zaka. Wallahi kuna watu matajiri mpaka uambiwe muone ule ndio fulani bwana, ndio ule. Siku moja mimi nimeonyeshwa tajiri hapa Mombasa, gari lake ile exhaust ameifunga na waya. Nikaambiwa umemwona huyu, watoto wake kwa siku watumia 200,000 kwa siku moja, watoto wake wa spend 200,000, na yeye gari lake limefungwa na waya. Tumeingia msikiti wa Mukulthumu, ukitoka uve yebo yebo. Yaani yeye anavoogopa zile senti zisipotee, sasa zimekuwa huliwa magoma na wanawe. Wallahi alazim. Akanambia huyu ndio mwenye kadhaa, mwenye kadhaa, mwenye kadhaa, mwenye kadhaa. Kaambia kweli si hoja kuwa nacho. Sasa wewe wallahi waweza ukatoka wewe ukampa zaka. Wallahi ukimwona ile hali yake wallahi utampa zaka, na ni tajiri mkubwa. Ule bwana akasema kesho nitakwenda kwa Mtume swalla sallam aniekeze nimpe nani zaka, manake uona nikiwa mimi kila nimpae siye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu amekutakabalia kwa nia yako. Ule malaya ilikuwa hafanyi ni starehe, afanya ndhiki, mefungua biashara sasa, metubia kwa Mola wake. Ule barobaro alikiiba, lakini haibi ni raha, haibi ni uraibu, uhiba ni shida, metubia sasa, amefungua biashara yake. Na lile mastajiri lilikuwa bakhili, hatoi chochote, nena salala sitoi mpaka mmepewa mimi. Basi sasa na mimi nitaanza kufanya nini? Nitaanza kutoa. Unaona? Salala, mmekuwa sitoi mpaka jamaa amekuwa hunipa mimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia tukitaka kutoa mpangilio ni hunu, wa ati dhal qurba Manake nini maana haqahu? Je, wape chao? Kwamba kila mmoja katika anachokimiliki kuna haki ya dhil qurba. Si wewe utakutoa kwa wengine, mwanzo haki ya kile utakachokukitoa usikitoe kenda kwa wengine kabla hakijawafikia nani yako, jamaa zako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Kesho inshallah tutazungumzia masala ya zaka za fitri kuanzia mwanzo. Kesho inshallah tutazungumzia zakatul fitri, namna gani zatolewa. Je, ni pesa? Je, ni chakula? Je, kesho insha Allah taala.